Ufunuo sura 3:15 hadi 16, sitisoma pale. Lile andiko linaonyesha kuwa Mungu anakataa watu baridi. Yaani baridi Mungu akae nao. Anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Nini? Kwa sababu umekuwa baridi. Mungu huwa anatoweka kinywani mwake. Mungu anatoweka moyoni mwake. Sasa hapo tumepoa. Nini maana kupoa? Yaani hatuna bidii ya kutaka ule uwezo wa Mungu. Hatuna bidii ya kutaka ule moto wa Mungu. Hatuna shauku wala kiu. Yeye anasema kwa kuwa umekuwa baridi, huna kiu wala shauku, nitakutapika utoke katika kinywa chako kwa sababu umekuwa baridi. Hii inaonyesha kuwa anachukia watoto wake kuwa baridi, anataka watoto wake wawe moto. Kama vipengele hivi havimo ndani yako, tafuta mpaka kieleweke uwe moto ndani yako, Mungu asije akakutapika. Haleluya, haleluya. Inapochangia Eliya kuwa na moto, alijitoa kwake kwa Mungu. Alikuwa anatembea haogopi popote, akikuta manabii wa uongo 450 yuko peke yake, anajiamini tu kwamba yeye ana moto mkubwa kuliko wao. Mnasoma historia ya Eliya na manabii wa uongo na Mungu bahari, mnaona katika 450 yeye aliita moto ulishuka na watu wakasujudu, wakaogopa, wakakimbia kwa mtu huyu mmoja. Nataka nikwambie, na wewe ukiwa na moto, hata kutumia jeshi la mapepo wabaya